Hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Serikali ya kijeshi nchini Burkina Faso imepitisha sheria inayopinga marufuku uhusiano wa kimapenzi wa jinsia moja na kuweka adhabu ya kifungo hadi miaka 5 jela, hatua ambayo imeiweka nchi hiyo miongoni mwa mataifa ya Afrika yaliyoanzisha sheria kali dhidi ya uhusiano huo ambao unahusisha ushoga. Kabla ya hatua hii, uhusiano huo haukuwa umehalalishwa nchini Burkina Faso, lakini hali hiyo imebadilika tangu jeshi lilipochukua madaraka miaka 3 iliyopita kufuatia mapinduzi ya mara mbili mwaka 2022. Kulingana na tovuti mbalimbali za Afrika, muswada huo wa kisheria ulipitishwa kwa kauli moja ya wabunge la mpito lililochaguliwa na wananchi. Sheria hii inaweka adhabu ya kifungo kati ya miaka 2 hadi miaka 5 pamoja na faini, amesema waziri wa sheria wa Burkina Faso Edasso kupitia televisheni ya taifa RTB. Amesema kuwa raia wa kigeni watakapopatikana na makosa hayo watarudishwa makwao. Sheria hiyo pia ni sehemu ya mabadiliko mapana ya sheria za familia na uraia, na serikali imetangaza kuwa inasambazwa kwa wananchi kupitia kampeni za uhamasishaji. Mataifa ya jirani hapo ni Mali ambayo pia iko chini ya utawala wa kijeshi iliyopitisha sheria ya kuhalamisha ushoga mnamo Novemba 2024. Ghana na Uganda pia zimeimarisha sheria zao dhidi ya ushoga katika miaka ya karibuni, licha ya ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Yaani toka sheria hizi zipatiwe au kutiliwa mkazo katika haya mataifa, wamekuwa wakipatiwa ukosoaji mkubwa katika mataifa mbalimbali. Nchini Uganda, sheria iliyopitishwa hivi karibuni imewekwa kipengele cha ushoga uliokisiri kama kosa la adhabu ya kifo, huku makosa ya uhusiano wa ridhaa kati ya watu wa jinsia moja yakihusisha kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo hapa sasa kifungo ambacho wamekitoa nchi ya Burkina Faso kidogo ni rahisi, lakini pia vilevile nchi zingine ambazo zimetoa kifungo cha maisha au adhabu ya kifo. Wadau mbalimbali wameanza kutoa maoni yao. Nikianza nao kwanza amesema namalizia cha mtemakuni mamaye, huyu ndio mwanaume aliyetahiriwa Traore safi. Lakini pia mwingine akasema vipi sana mnakubali huyu mwamba. Lakini pia mwingine akasema basi hata kwetu sheria hiyo kwetu iwepo. Lakini pia mwingine natokea KK, lakini KK huku bwana ndo usipime. Lakini mwingine akasema KK and TZ ni mbovu. Lakini pia mwingine akasema Malawi sasa. Lakini mwingine pia akasema Bongo ndo machawa wa mama. Lakini mwingine anasema ingekuwa Tanzania jamani. Lakini mwingine anasema safi. Lakini mwingine anasema Malawi ni jeshi la wapididi. Lakini pia mwingine anasema utazungumza maandamano, hatuna imani na mifumo ya uchaguzi, no reform no election. Lakini mwingine naye anasema du, hii sheria ingekuwa Bongo huenda ikawa Bongo wengi tungepata hata elimu kidogo. Lakini pia vivyo naweza ukatuandikia maoni yako kufuatia hiki ambacho wenzetu Burkina Faso kutoka barani Afrika walichokifanya kufuatia sheria ya ushoga ambayo wao wameona kwa kuanza nayo waanze na kifungo cha miaka 5 jela au faini.